Fungua mkate. Yo, what's up bwana, mambo vipi? Kama kawaida mimi ni Chidi TZ na hii ni Sheko TV. Bwana, leo tupo kwa Msabila, tupo mtaani hapa. Sasa leo kuna pambano. Pambano hili linahusisha masuala ya kula bwana. Kuna mashindano ya kula mkate, mkate wa slesi na soda. Tumeingia mtaani kwa ajili ya pambano hili kwenda kushuhudia nani ataibuka kidedea na tumpate mshindi aweze kupata zawadi zake. Sasa hapa sasa hivi tupate maoni mawili matatu kutoka kwa wanamtaa. Wewe sasa hizi.
Salama kwema.
Koma kabisa nakuta
Naitwa Mama Aisha au Maria.
maisha mtaani kwako hapa kuna pambano, ni mchezo au burudani ya kula mkate na soda. Ni mashindano tunasema, si ndio? Unachukuaje pambano hili?
Hapa pambano zuri, ni burudani kwa vijana, pia ni starehe mtaani.
Neno moja kwa mwandaaji wa pambano hili hapa.
Ni zuri, jambo zuri, changamoto kwa vijana, burudani mtaani.
Naitwa Mama Abedi aka Mama Abedi Chapati, Mama Abedi Supu, Mama Abedi Vitumbua Vitamu.
Sasa hapa hapo Mama Abedi supu, Mama Abedi vitumbua vitamu. Leo mtaani kwako kuna pambano la kunywa soda pamoja na mikate.
Ili pambano mimi naona kama burudani, kwa sababu mimi nawaelewa vijana na vijana wengi nawahudumia hapa, najua kila kijana na ulaji wake, huyu anawezaje, huyu anafanyeje, huyu inakuwaje.
Mimi nimefurahi sana pambano kuja mtaani kwetu kwa sababu hakijawahi kutokea kitu kama hichi, na sisi tunashukuru sana vijana kutuhamasisha, yani tuwe katika michezo kama hii, tujulikane na sisi. Karibuni sana.
Yaani tunashukuru sana kwamba kutuletea mapambano haya yanaleta changamoto kwa vijana. Vile vile ni kusanya vijana kwa sehemu moja, huenda basi ikija kuchukua nafasi kubwa sana wigo katika mashindano kama haya. Vijana nao watakuwa na mhamasiko wa kujiunga na vikundi mbalimbali, kwamba wajua kwamba kumbe vina faida upande fulani.
Mimi naliona zuri sana, nalifagilia kwa vijana wangu. Nawapa pongezi. Nataka waende vizuri. Mimi siliwezi kwa sababu mkate siwezi kuutafuna. Lakini nashukuru wadogo zangu waliojiandikisha, naomba wajitahidi waende vizuri.
Yaani kwa watoto ambao wanaoshindaniana kwa upande wa kwetu, yani hapo hatukosi. Na pambano nilivyolisikia jaji aliyotuelezea hapa, nahisi kwamba hoya lazima tutashinda. Tuko nao pamoja kabisa yani.
Utashiriki naye? Unaahidi kuwapiga kwa dakika ngapi?
Yani kama shangazi. Unajua shangazi agakoseagi. Yani hapo mwake mwake, muda ufike mambo yaendelee.
Bwana, hayawi sasa yamekuwa ni wakati sasa, ni muda wa mashindano. Tupo na washiriki wetu hapa. Wapo washiriki wetu wamekaa hapo wanasubiria tu mikate pamoja na soda ili waanze kuanza pambano. Sasa bwana, kabla pambano kuanza, sawa? Wote tusikizane, sawa? Sharti la kwanza, natakiwa mkate ili uweze kuwa mshindi, si ndio? Mkate uishi kusibakia hata chembe humu. Sawa? Kusibakia hata kidogo, na pamoja na soda yako na yenyewe pia iishe. Sawa? Sharti la pili, hutakiwi kubakia na mkate au hata soda mdomoni. Yaani tukisema stop au tukisema tumemaliza, sawa? Wewe umemaliza kila kitu. Yaani wewe hata tukwambia cheka unacheka, ucheke unacheka vizuri, sawa? Sharti la tatu, uruhusiwi kumwaga wala kutupa au kuficha. Ukificha tukikuona umeficha tunakutoa. Hata kama unakuwa unakaribia kumaliza, sawa? Nadhani tumeelewana hapo, sawa? Sasa tunaenda kugawa hapa soda zetu pamoja na mikate ili tuweze kuanza pambano letu, tuweze kumpata mshindi wa pambano hili hapa. Pata mkate wake na soda yake, tumeona soda zimefunguliwa, mikate bado haijafunguliwa. Mikate hii mizima kila mtu, jamani, simeona eh? Washiriki waone, kila mmoja mikate hamna hata moja ambayo imefunguliwa, sawa? Nikisema start tunaanza kufungua mkate, tunaanza kushindana, sawa? Fungua mkate, fungua mkate, fungua mkate. Fungua mkate. Fungua mkate. Fungua mkate usile. Fungua mkate usile. Fungua mkate usile. Fungua mkate usile. Aya, ni hesabu. Jamani, tunahesabu wote, sawa? Tunaanza wani 5, 4, 3, 2, 1. Anza.
Jamani, si mnaona washindani wenu eh? Si mnaona eh? Hakuna afanya mazulumishi, sawa? Sawa. Ndio. Tupo tunashuhudia. Tupo tunashuhudia. Tupo tunashuhudia kama muone. Ndio. Ndio. Tunaenda. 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 Ndio.
Uwesu, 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 Uwesu.
Jamani, tusikizane sawa. Pambano letu limeisha sawa. Pambano letu limeisha, stop. Hapo weka mkono, kama ni mshindi unasema ndio. Kama sio unasema sio, si ndio? Tunaanza hapa. Huyu ndio mshindi. Huyu sio mshindi. Huyu. Shangilia. Shangilia. Bwana, sasa tumempata mshindi wetu ambaye tulikuwa tunamtafuta katika pambano hili hapa. Mshindi amepatikana, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, lakini pia tumeona kuna kashikashi zimetokea katika pambano hili hapa. Sawa? Tutaanza na mshindi wa kwanza, ataelezea ameonaje pambano hili hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kubuka kidedea. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Safi kabisa.
Fresh.
Unakuita nani?
Kwa jina ananiita Bigi au Shabani.
Naona mwapiga KO.
Pambano kama hayo natakiwa sio na mapepe. Niliwaelekeza ndugu zangu wapinzani wenzangu kwamba leo mlingoti chuma, bendera chuma, nimewapiga pelesu.
Sasa hata nini siri mafanikio mpaka kushinda pambano hili hapa? Unaweza kuambia wenzako ili siku nyingine wajipange na wenyewe.
Vitu kama hivi natakiwa leo siende mchaka mchaka bila kuchoka, mtaratibu. Hautaki kula, inaweza zikakukwama hivi. Si umeona mpinzani wangu, huyu ndo alikuwa mpinzani wangu. Nilijua ile labda hela kachukua, lakini dakika mwisho ile kafeli mwenyewe.
Asante sana. Bwana, kwenye pambano hili hapa sawa, tumeona kumekuwa na sintofahamu. Yaani watu kile ambacho kimetokea watu hawajategemea kama kilitokea kwako wewe. Watu labda watarajia wewe ndio unaweza kuwa mshindi. Unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi naambiwa usikate tamaa. Ikitokea tena mwingine kama hii hapa nitachukua ubingwa. Hapo imetokea mistake ndogo tu iliyotokea hapo.
Hata unaweza kuambia nini kimetokea mpaka kitokea kile ambacho kimetokea pale?
Pale ni punzi tu, ilikuwa ni mfumo wa kuingilia tu baada ya chakula na punzi ndio hivyo ikanikwama.
Bwana, pole sana.
Baridi baridi.
Sasa bwana, tumempata mshindi na mshindi anaenda kutangazwa hapo, anapewa zawadi yake na mdhamini.
Mabibi na mabwana, mnaendeleaje? Habari za mchana, mko poa? Mashabiki wa Bigi, hebu pigeni kelele kwanza. Lengo kubwa la kuandaa pambano hili, sawa, tusikilizane jamani.
Lengo kubwa la kuandaa pambano hili, tunahitaji tupate mshindi mmoja kutoka kijiwe cha hapa cha bodaboda. Tutapita vijiwe vitano vya bodaboda tupate washindi watano. Kwa hiyo mshindi mmoja atakuwa anatoka kila kijiwe cha bodaboda. Tunataka tupate washindi watano. Lakini kwa sababu huyu mshindi kapatikana leo, tunampa zawadi ya shilingi 10,000. Hivyo amejipatia tiketi ya kushiriki kwenye shindano la washindi watano ambao watakuwa wanawania shilingi 50,000. Tunaelewana? Kwa hiyo tukizunguka vituo vinne tukapata washindi wanne, tutajumlisha na huyu, tutaandaa tukio hapa, watashindana kutoka vituo vinne na hiki kituo tupate washindani watano watakaoshindania shilingi 50,000. Tushangilie kidogo. Lakini mnaonaje show ilifaa haijafaa? Show imefaa. Sasa tunaleta tukio kubwa, tunahitaji vibe. Tutakapoleta tukio la washindani watano, tutahitaji vibe, maana nyie kituo chenu kitakuwa kinawakilishwa na mshindani wenu Bigi. Mnamwamini hammwamini? Atashinda ashindi? Safi kabisa. Kwa tunampa zawadi yake. Hii tunampa kama posho, lakini atashiriki shindano la washindani watano ambalo hilo shindano atakuwa anawania shilingi 50,000. Atashinda ashindi? Haya, tunamkabidhi jamani. Kwanza mama njoo, mama Bigi. Njoo. Jamani, huyu ni mama yake Bigi. Mama ambaye amesababisha mtoto leo amekuwa mshindi. Mama, unajisikiaje mtoto wako kuwa mshindi leo?
Najisikia vizuri sana baba. Huyu mtoto aliweza kuonyesha uwezo akiwa mdogo.
Jamani, tusikilizane. Na jamani, huu ni mwanzo, burudani tunaandaa nyingi na nyingi. Naamini mtafurahi sana. Tunashukuruni sana Sheko TV. Ili hapa tukio kama umelikosa live, unaweza ukaliona YouTube, unaandika Sheko TV unapata tukio hili unaliona mwanzo hadi mwisho. Vijana wanaweza, vijana nguvu moja, tunahitaji ushirikiano, tutaandaa matukio zaidi na zaidi. Sheko TV Online, usisahau kusubscribe. Au unasemaje? Boom.